Ya walei jimbo alikuwa anaongelea mambo ya kubebeka. Maanake kuna hadithi moja fupi tu. Kuna mtu mmoja alikufa akaenda mbinguni, sio mbinguni sasa, kwenye moto, akawa anaungua moto. Wakati anaungua moto, malaika wake mlinzi alimwangalia akamhurumia, akaanza kupekua maisha yake yote. Akakumbuka katika maisha yake aliwahi kumpa mtu kitunguu, kile kitunguu maji. Basi Mungu akamtuma akasema, kama ni hivyo kamuokoe, uchukue kitunguu hiki ukamuokoe kwa kitunguu. Akamwekea kile kitunguu. Sasa wakati kwenye moto kule wako wengi. Sasa wakati anaenda kutoka, wengi wakashika miguu, wengine nini. Sasa anaanza kuwa tupa tupa huko, anakanyaga, mwisho kikakatika kwenye moto. Ya mtu ajifunze hapo, tunabebana saa yani na tunasaidiana. Pengine angekuwa mtulivu angeenda nao wote. Sasa alitaka aende peke yake. Maanake kwenda mbinguni tunaenda wote, na tusaidiane, tushikane mikono. Sawa jamani? Sasa nimkaribishe MC. Yuko wapi sasa? Yuko wapi MC huyo? Yupo MC? Alafu nimeambiwa vile vile mwenyekiti wa mipango huyo wa ujenzi huyo na yeye ametoka Dar es Salaam. Kwa hiyo tuko pamoja ndugu yangu. Sio kaisahau Dar es Salaam, nafahamu mila yetu. Kwa hiyo hapa usio kafikiri tutakuacha. Inabidi uungane na wana Dar es Salaam. Karibu.
Tumsifu Yesu Kristu. Tumsifu Yesu Kristu. Kristu tumaini letu. Ngoja tuone. Kuna wakati nilisikia wakisema watoto, hebu ongeza kwanza sauti tusikie. Watoto rafiki wa Yesu, wanaume Katoliki, wanaume Katoliki, mpaka nisikie wanaume Katoliki, mapendo. Hao watu hawapo. Mapendo, mapendo, kwa upendo tu, kwa upendo wa Kristu. Mwashamu Baba Askofu, natamani sasa tuianze siku yetu nzuri sana, lakini tunaanza kwa kuchangia ujenzi wa kanisa hili. Wageni ni wengi, lakini na wenyeji vile hawako nyuma. Ila niombe wakati tunaanza zoezi hili, basi wenyeji msichukue pikipiki pale nyuma, tuziache pale pale, tutazichukua baadaye baada ya baraka. Sawa sawa wageni, sawa sawa wenyeji. Asante. Naomba sasa nirudi kwako Mwashamu Baba Askofu, kwa sababu kuna watu wazito sana na pengine mimi siruhusiwi hata kuwataja. Nimeambiwa hapa tuna mgeni wetu rasmi. Sasa kwa kiatu changu mimi kumkaribisha mgeni rasmi aseme neno, nitakuwa nakosea sana. Naomba nikukaribishe wewe Mwashamu Baba Askofu ili umkaribishe mgeni rasmi aseme neno ili tuanze harambee yetu.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa heshima na taadhima, nimuombe mwenyekiti wa halmashauri ya walei jimbo amsindikize mgeni rasmi hapa mbele, Mzee Mtalemwa.
Washamu Baba Askofu Stefano Musomba, Mheshimiwa Baba Paroko Padre Mlingia, Sista, wenye viti, viongozi, Jubilei 25 2025. Mungu ni mwema kila wakati. Mheshimiwa Mhashamu Askofu, kwanza nishukuru kwa heshima niliyopewa kuja kuwa mgeni rasmi siku ya leo. Heshima kubwa. Sijui ilitokea tokeaje. Baba Paroko alipokuja kwangu kuniomba kwamba niwe mgeni rasmi, nilikaa naye nikajipima, nikaona kama sitoshi vile. Nikamwambia Baba Paroko, mimi ni mstaafu. Marafiki zangu niliokuwa nao huko nyuma wengine siwaoni siku hizi. Sasa imekuwaje? Akasema, wewe utajua utakachofanya, utanitafutia mtu. Sasa katika utekelezaji wa miradi kuna kitu kinaitwa risk. Risk ni hali hatarishi ambayo inaweza ikasababisha mradi wako usifanikiwe. Na mimi nilipenda sana shughuli ya leo ifanikiwe sana. Sasa katika ku mitigate risk huwa tuna delegate. Kwa hiyo nikaona nina marafiki waliobakia niwatafute, niwaombe waje wawe wageni rasmi. Kila niliyemuomba alikuwa na udhuru siku ya leo, kila niliyemuona. Nilipofikisha watatu nikasema hii naona inakuwa kama ya Nabii Yona. Naambiwa niende Ninawi, nakataa kwenda. Nasema huu mzigo naona itabidi ni ubebe mwenyewe. Kwa hiyo nashukuru tuko wote pamoja siku ya leo kwenye shughuli yetu hii muhimu ya kuchangia ujenzi wa kanisa letu la Makurunge. Mimi nimepata bahati kwamba nimeona mabadiliko ya kiimani yanatokea hapa Bagamoyo. Sio Bagamoyo jimbo, maana jimbo la Bagamoyo lina na parokia ambazo ni za hizo ulizokuja nazo baba kutoka Dar es Salaam. Kwa hiyo ile Bagamoyo yetu ya zamani ile, nadhani mwaka 91 tulikuwa na kanisa mama lile Moyo Safi. Alafu kuna vikanisa vidogo vidogo. Kwa hiyo makanisa yalikuwa hayajasambaa sana. Mimi nilihamia, naishi Mapinga pale. Naishi Mapinga tangu mwaka 2000. Kwa hiyo ni mwana Bagamoyo haswa.
Nilipohamia kulikuwa na kakanisa kadogo ka udongo, tunasali na kina mama wazee wazee wa Kimakonde wale. Sadaka ilikuwa wakati mwingine shilingi 3,000, 2,000, na wanatenganisha. Nimeona na hapa mmetenganisha wanawake na wanaume. Wanawake walikuwa wanatuzidi kidogo katika kutoa sadaka. Kwa hiyo tuliendelea hivyo hivyo, Moyo Safi kazaa Epifania, Epifania kazaa Kerege. Sasa hivi naambiwa tuna parokia na parokia teule karibu zaidi ya 8 hivi. Kwa hiyo ni maendeleo makubwa ambayo tunatakiwa tujivunie. Naambiwa na hii hapa ni parokia teule, na paroko Father Mringi ndio paroko wa kwanza wa parokia hii. Kwa hiyo baba paroko, nakupongeza kwa kuteuliwa huko. Umepewa mfupa mgumu, lakini najua utauvunja. Kwa hiyo mimi niseme hivi, kujenga kanisa ni kazi ngumu sana. Pewa kazi ngumu, wakati mwingine watu hawatoi, lakini ni wajibu wetu kama baba ulivyosema kwamba tunao wajibu wa kulijenga kanisa sisi wenyewe kwa mikono yetu sisi wenyewe bila kukimbia. Kwa hiyo ni kazi yetu, tutaifanya pamoja. Na leo nadhani ndio tunaanza kuchangia, sio kwamba ndio mwisho, kuchangia ni endelevu. Kwa hiyo tunaanza leo, tutaendelea kuchanga, na wale ambao hawapo tutawaomba wachange ili tuone kama kazi iliyo mbele yetu tutaweza kuikamilisha. Sasa kama mgeni rasmi nadhani nimeombwa niongee wa kwanza ili nitoe hamasa, yani jinsi gani tutakwenda. Naomba samahani baba, nguvu zangu zimeisha kuwa ndogo kwa kuwa ni mstaafu, lakini mimi binafsi familia yangu tutachanga milioni 5. Nina watoto wangu wawili, mmoja anaishi Australia, mwingine ameolewa Ujerumani huko. Wa Ujerumani ameahidi kutuma euro 600 na wa Australia ameahidi atatuma dola za Australia 500. Na Mwashamu, sikukuuliza hiki kitu, naomba unisamee. Hivyo kuja leo hapa nasema hii Makurunge ni sehemu ya wafugaji. Mimi nilipostaafu sasa hivi nafuga na nalima. Nikabeba vindama viwili, kimoja jike na dume, viko hapo nje. Sasa ninachokuomba baba, hivyo vindama hivyo ni vyako, lakini Wakristo wavinunue, wavinunue. Sichukui pesa, pesa itakayopatikana utakuwa ni mchango zaidi ya ule niliouleta. Utakuwa tunakunywa maziwa wakisha kuwa. Kwa hiyo mimi hayo ndio nilitaka kusema. Kuna ambayo ningeanza nayo, naomba niyaseme mwisho.
Mimi kwa majina naitwa Achard Richard Mutalemwa. Ninasali Jumuiya ya Yohana Mbatizaji, parokia ya Kristo Mfalme Kerege. Huko kwetu Bukoba huwa nikienda na sali Jumuiya ya Mtakatifu Visenti, parokia ya Mgana, iko Kiziba kule. Mwisho baba, nikupongeze. Nilikuwa sijakutana na wewe, ndio mara yangu ya kwanza. Naomba kwamba nikupongeze kwa kuteuliwa kuwa askofu wa kwanza wa jimbo la Bagamoyo. Baada ya kusema hayo, naomba nishukuru tena kwa heshima mlionipa. Tutaendelea kuwa wote. Nitakuwa sipotei sana, nitakuwa napita Makurunge. Mara nyingi napita naendaga shambani huko. Kwa hiyo kila nikija nitakuwa napita na wasalimia na natumaini mtakuwa mnanipokea. Asanteni sana. Tumsifu Yesu Kristo.